Ninawaomba sana tena kwa unyenyekevu mkubwa viongozi wangu wa dini, mtafute kwa bidii na kuomba amani itawale katika nyumba za ibada. Serikali ya awamu ya sita na mimi binafsi na bila shaka wengi wenu tunakerwa na kuumizwa sana na migogoro ndani ya makanisa na misikiti, ikiwemo kugombea uongozi, matumizi mabaya ya madaraka na mali za kanisa au misikiti, mambo ambayo ni kinyume na katiba za madhehebu husika na hata maandiko matakatifu. Na mimi natamani sana kila dhehebu, tunayo sasa hii kamati ya amani ya viongozi mbalimbali wa dini, lakini natamani kila dhehebu liwe na kamati ya amani ambayo itafanya kazi usiku na mchana kulea na kutafuta amani ndani ya madhehebu yetu mbalimbali ya dini. Ndugu zangu, amani ya nchi haina mbadala. Bila amani hakuna maendeleo, na sisi sote tunao wajibu wa kuitunza na kuilinda amani, na wala tusikubali kumpa mtu yeyote nafasi ya kujaribu kuchezea amani ya nchi yetu kwa kutumia mwavuli wa dini.
Kamati imeendelea kushirikiana kwa karibu na serikali katika kusimamia maadili kama vile kupiga vita madawa ya kulevya, biashara haramu za binadamu, rushwa, uonevu na mambo yote yanayokwenda kinyume na dini zetu. Kamati imejipanga kwa sasa katika mwaka huu 2022 wa sensa kuweza kushirikiana na serikali katika kuelimisha wananchi kushiriki kamilifu katika zoezi la sensa la watu na makazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa, pamoja na kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa amani na uzalendo wa nchi yao.